Country to see the things we saw in Homa Bay last weekend and what we are seeing in our towns is unbelievable. The level of crime and goonism in this country is shocking. Mheshimiwa Kathuri, waambie wale wenzako kwa serikali, Kenya is a peaceful country. Uhuru Kenyatta handed over a peaceful country and we have been very peaceful. Na siasa is not a good enough reason for us to kill each other. Na let government be government, because ukiona mimi saa ingine ninashangaa, you think you are watching a movie. Eti people are distributing pangas publicly na wanapeana panga eti imekamatwa kwa video, na sio panga ya kwenda kufyeka nyasi ama napier grass ya ng'ombe, panga ya kwenda kuua Wakenya wengine. Tuko na serikali kweli? Eh? Because for serious people like myself and Peter Munya and the serious managers, because I consider myself as a very serious manager. Mimi siwezi kuamuka asubuhi nivae suti kwenda huko njiani kujiita kiongozi leading a country where what the people are distributing pangas to kill each other. Hii mambo ni ya aibu. These are the issues, reasons why we are seeking leadership so that we can correct some of these things that have happened in our country. Tukae pamoja, even when we have differences, my brother senator, we execute them peacefully. Na kazi ikikushinda, I mean, you are not the first one to fail as a government. Serikali zimeshindwa, unaweza kukubali we had good intentions, lakini kazi ikakuwa ngumu kidogo. Kujeni akina Matiang'i, nyinyi ndio mnaelewa hii kitu, muendelee nayo mbele, na sisi tuendelee bila vita na mtu yeyote. Ama namna gani, wananchi? Namna hiyo tu, na tutaendelea na tutaheshimiana. Sisi hatuna mambo mingi, ni kazi tu. 2 years, 2 years in, you will be shocked. You won't believe it's the same country. Tutakuwa tumebadilisha, the education will be back to where we had it. Mama, you will have Linda Mama back in hospitals. This confusion you are seeing will be cleared. And when we are in responsible authority, you will not hear the word goon, if I am particularly in charge. Senator, with due respect, na vile sisi tunawaheshimu nyinyi, najua wengine wetu hata tukiwa kwa upinzani, we respect authority, we respect government, and we believe in decency. Hatutukanani ovyo ovyo namna hiyo. Lakini nafikiri mmevuka hata ile laini ya aibu, mmevuka. Sasa mahali muko ni mahali ingine. Hata laini ya aibu mmevuka. Nobody expected that we would have a government that behaves like this. Hata mkishindwa kazi, even us who didn't support you and didn't vote for you, we knew you would have problems, but we didn't think it would be this bad. Eti tunafika mahali our dropout rates in schools imerudi to the pre-Kibaki years. Wakati Kibaki alitupata pale, watoto walikuwa hawaendi shule, akaanza ile maneno ya free primary education, watoto wakaingia shule 1 million, including Maruge, mzee wa miaka zaidi ya 70. Sasa wakati mzee Kibaki alienda kuretire, Mheshimiwa Uhuru akashika hapo, akatusukuma na 100% transition, kila mtoto aingie shule and so on and so forth. Sasa saa hii, within a span of 4 years, you introduce a framework of funding university education, you change it. There's so much confusion. But you see, that's why we are telling you, don't worry. We understand it can be heavy for you, especially when you govern. We are prepared to govern. Give way. Tuko tayari, we will correct that and streamline it. Na msiende na kelele mingi na shida. Watu kama hawa wa Meru hawana shida na mtu. Wananchi wa Kenya wanataka amani. Nyinyi endeni tu polepole. There are Kenyans who are able to do this work. We include ourselves. We make our contribution.